Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura. Thumma alladhina kafaru li rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwajan. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa lahu al-hamdu fil akhirah wa huwa al-hakimul khabir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-qail alhamdulillahi fatir as-samawati wal ard ja'il al-malaikata rusula uli ajnihati mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi man yasha. Wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyana Muhammad abduhu wa rasuluhu khairu man qama wa sama wa rabba fi mashaa'ir al-haram wa tazawwaja an-nisaa kathirat sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd. Waislamu tukufu, mashekhe zangu, kwa bahati mbaya sisi Wanyamwezi zile itifaki za kuelewa aanze nani amaliziwe nani hatuzielewi, kwa hiyo tunaomba msamaha, lakini kila mmoja anatambua uwepo wake na heshima zake katika nafasi yake. Nimehemewa na furaha. Mimi ndio mwalimu wa Mtasha. Kwa mara ya kwanza ameniita mzee wake nije nihudhurie katika hadhara hii tukufu. Na walillahi alhamdu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona kijana wangu anaishi vizuri, anaamiliana vizuri na mashekhe, na amekuwa kama mzaramu, kama si Mnyamwezi tuliomzaa kwetu kule Tabora. Kwa hiyo nami naungana na Sheikh Mziwanda kumwombea dua kijana huyu. Tunaona leo vijana wangapi waliopatapata sile sile kwa mashekhe zao, hasa mashekhe wakubwa kama kina Harfan Kiumbe, ya Sheikh Muhammad Ayub, watoto wao vijana wao waliofundisha ndio wamekuja kuwa dhidi yao. Lakini kuona kijana Mtasha tumemsomesha tena, kama naweza kujifahari zaidi. Wakati kasomeshwa na wenzangu kule Tabora, alipokuja kusoma Markaz, walimadresi kuja kwangu. Kufika nikamfundisha yeye matini albina, na msingi niliompa huu hii mutaaddi hii nini hii nini. Alipopata nafasi kwenda Misri akaamua kwenda kulia lugha, na walillahi alhamdu leo lugha imemtoa. Kwa hiyo sasa hivi ni mtaalamu wa lugha ya Kiarabu, na akutukhalifu sisi wazee wake. Na hii mara nyingi Tabora huongea mpango mkakati wa kutumia Qur'ani katika muda mfupi na muda mrefu. Miongoni mwa mambo ambao Waislamu tumeanguka sana, huwa hatuna mpango mkakati wa kuishi na Qur'an kwa muda mfupi na muda mrefu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Bakara 185 aliposema shahr Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, mwezi huu mlioambiwa mfunge ndio mwezi ambao ilioteremka Qur'an, ikiwa hudan linasi, ni mwongozo kwa watu. Katika Ramadhani tuna mipango mingi, tuna mipango ya kumizana, mambo ya zakatul fitr, tutasalia wapi, kuwanunulia watoto nguo za sikukuu, watachezea uwanja gani, tende tutapata wapi. Lakini huwa hatuna mpango mkakati wa kuishi na Qur'an. Ni jinsi gani tutakavyoisomesha Qur'ani kwa muda mfupi na muda mrefu. Leo lillahi alhamdu, kijana wangu nimekuta kajenga masjidi na kaweka madaris, kwa sababu kaona watu wasije kuwa mabubusa, kwamba ili tupate wasaliji wazuri ni lazima msikiti ijengwe na madaris hapa, watu waweze kupata elimu. Sasa wazee wangu, tumuunge mkono sana kijana wenu huyu, kumuunga mkono kwa kuleta vijana wengi waje wasome Qur'ani hapa. Ndugu zangu, historia yaonyesha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam toka mwaka 571 mpaka mwaka 610 alikuwa hajasoma. Historia yaonyesha huku kote miaka 18 hivi kachunga mbuzi, miaka 12 na ami yake kafundishwa fundishwa mambo ya biashara, lakini siku ile katika kilima cha Hira aliweza kufundishwa na mwalimu wake Jibril alayhi salam katika kilima cha Hira. Aya zile tano ni aya muhimu kabisa, zinaonyesha dira Ya swala zima la kielimu. Historia inaposema kwamba alipokuwa anaambiwa soma, anasema mimi si msomaji, fadhammahu, anaminywa mara tatu. Lakini jibu alilokuwa anatoa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ma ana biqari lilikuwa ni jibu sahihi, kwa sababu kweli hajasoma. Na Mwenyezi Mungu katika sura Ala 6 anasema sanukuriuka fala tansa, si lilmustakbal qarib, kwamba tutakusomesha Muhammad hutosahau. Sasa kama Mungu anasema hivyo, kwa nini ameminywa kule jabarini? Kwa nini amigwe? Mtu anatoa jibu sahihi. Ni kuonyesha umuhimu swala la elimu, si swala la maskhara. Hufika mahala mwalimu wa madrasa anakwenda kwa mzazi kumwambia, kwani mbona huyu aje chuoni? Anasema si mwenyewe, si huyu hapa. Yaani mzazi haoni umuhimu wa kuwa tafu na umuhimu kuhakikisha mtoto ni lazima aende akasome madrasa. Wakati tunaona Jibril alayhi salam alikuwa na umuhimu kubwa wa kuminya Nabii Muhammad, kumuonyesha swala la elimu si swala la lele mama, ni swala nyeti sana. Anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma ukianza kulitanguliza kusoma kulitaja jina la Mola wako. Kwa maana elimu yoyote ile anayosoma Muislamu ni lazima atangulize kulitaja jina la Mwenyezi Mungu. Bismillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Muzammil anasema wadhkuru isma rabbika watabattal ilayhi tabtila, litaja jina la Mola wako na ushikamane nalo kweli kweli. Bismillah. Katika Surati Dahr 25 wasema wadhkuru isma rabbika bukratan wa asila, soma jina la Mola wako asubuhi na jioni. Asubuhi bismillah na jioni bismillah. Naona mpaka barua Nabillahi Suleiman, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, Surati An-Nahl 30. Hii ni kuonyesha ni jinsi gani kilma hii ilivyokuwa na uzito. Iqra bismi rabbika, soma ukianza kulitanguliza jina la Mola wako. Elimu yoyote anayosoma Muislamu kulitanguliza jina la Mola ni kuangalia elimu ya mwongozo inasema nini kupitia elimu ile anayosoma. Watoto wetu wanafundishwa mwanadamu ni zao la nyani. Lakini kijana akisoma Qur'ani, akasomeshwa Qur'ani kama mwongozo, ataona si kweli, atajibu ili apate alama ile. Lakini akirejea katika sura Hijr 28 ataona kwamba mwanadamu ameumbwa. Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni khaliqun bashar, ataelewa kwamba mwanadamu si zao la nyani, bali mwanadamu ameumbwa. Sasa mwanangu, hili jambo limenifurahisha sana, na ndio maana nimeona niongee kidogo, nipite katika swala lizima la kielimu, swala la Qur'ani, swala ambalo ni nyeti kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani hii ameeleza kwamba ni hudan linnas, ni mwongozo kwa watu, katika Al-Baqara 2 pale. Ni mwongozo kwa watu alladhina yu'minuna bilghaib. Itakuwa Qur'ani mwongozo kwa wale ambao wanaamini mambo yaliyofichikana, ili mradi aliyosema Mwenyezi Mungu na Mtume. Hii ni sifa yao ya kwanza, watu wanaongozwa na Qur'ani. Pili, wayuqimuna sala, Qur'ani itakuwa mwongozo kwa watu wanaosimamisha sala, ni lazima waongozwe na Qur'ani. Tatu, wa mimma razaqnahum yunfiqun, Qur'ani itakuwa mwongozo kwa wale ambao kila alichojalia Allah wanatoa katika masala ya sadaka na zaka wanatoa. Sifa nne, walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, Qur'ani itakuwa mwongozo kwa wale ambao wanaamini kile kilichoteremka kwako Muhammad, wama unzila min kablika, na kilichoteremka kabla yako. Sifa ya tano, wa bil akhirati hum yuqinun, na siku ya mwisho watu wanaamini kwamba ipo. Kwa kuwa muda umekwenda sana, nimeona nilisitize hili na nimwombee dua sana kijana wangu, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Na leo ikiwa kama mwalimu wako na kutamkia kabisa kwamba sasa ni kweli umekuwa ni Shekhe Mtasha, kwa sababu mimi kama mzazi wako nimeridhika kwa usulubu unaokwenda nao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.